Wa maeneo muhimu ya ulinzi wa usalama na maendeleo. Kwa hiyo tumeitafsiri ilani yetu katika maeneo 10 muhimu. Eneo la kwanza ambalo maeneo yote haya ni usalama wa wananchi. Haya mengine yatafanyika namna gani inategemea na usalama wa wananchi na maendeleo yao. Kwanza tumeiangalia usalama wa afya. DP inasema tamko la sera italinda afya ya kila Mtanzania. Sasa tunakwenda kufanya namna gani iko kwenye ilani kuu ya uchaguzi. Hapa tunazungumza usuli tu. Eneo la pili ni usalama wa kiuchumi. DP itahakikisha kuwa kila Mtanzania ana kipato cha msingi kinachotokana na aina ya kazi iliyo halali au mifuko ya jamii. Lakini tatu, DP inaangalia usalama wa kisiasa. DP itahakikisha kuwa watu wote wanaishi kwenye jamii inayoheshimu misingi ya haki za binadamu, sio haki za watu, haki za binadamu. Lakini eneo jingine ambalo DP inaliangalia ni usalama wa chakula. DP itahakikisha kuwa chakula kinachozalishwa nchini kinasambazwa maeneo yote kwa usawa. Lakini pia DP itahakikisha kuwa pamoja na kuwepo chakula, lakini pia kuna fedha za kununua chakula hicho ambao watawezesha wananchi kutokana na usalama wa kiuchumi. Lakini pia DP inaangalia usalama wa mazingira. DP itajiweka kwenye tahadhari pana zaidi ya madhara yanayotokana na majanga ya athari za kimazingira, mfano tufani, maporomoko ya udongo au ardhi na mabadiliko ya tabia nchi. DP itaangalia pia usalama wa kijamii na utamaduni. Tamko la sera linasema italinda aina zote za utamaduni ikiwemo lugha yetu ya taifa, kushiriki ibada, imani ya dini zote, mavazi yetu ya asili na hadhi ya historia iliyoko katika jamii zinazotuzunguka. Lakini pia DP inaangalia usalama wa mtu mmoja mmoja. DP itahakikisha kuwa inakomesha ukatili wa kimwili na kiakili, physical and mental violence, mfano matusi, kutukanwa, kubakwa na kadhalika. DP pia itaangalia eneo la usalama wa kivita, ambapo itahakikisha kuwa Watanzania wote wana amani na utulivu vinavyoshamili muda wote iwe wakati wa mvua au wakati wa jua. Lakini pia DP itaangalia usalama wa kidiplomasia na uhamiaji. DP itaimarisha utangamano wa Tanzania na mataifa yote. Aidha, sera ya uhamiaji itasanifiwa na kuendana na diplomasia ya sasa. Lakini pia DP itaangalia usalama mtambuka. Usalama mtambuka ni mambo mbalimbali ikiwemo mapambano dhidi ya rushwa na usalama wa kidiplomasia, yani uhamiaji, diplomacy and migration security. DP itaimarisha utangamano wa Tanzania na mataifa mengine, lakini pia huku ikiangalia namna ya kuhuisha mambo mbalimbali ya kiusalama katika maeneo ambayo hayajatajwa hapa, ikiwemo kwenye usalama wa madini, usalama wa nchi yetu, katika kilimo na kadhalika na kadhalika. Lakini pia DP itaangalia katika eneo la uchumi, itaangalia soko huria, ambapo itasimama kidete kutetea na kulinda soko la wazi au soko huria. Labda nije kwenye maswali mawili ya profesa nimalize. Moja ni lile la namna gani Chuo Kikuu cha Dar es Salaam DP itakiwezesha kuhakikisha kwamba kinaendana na kasi ya sasa.
Naamini kwamba profesa alizungumza akitokea chuo kikuu, lakini inaweza ikawa ni ujumla vyuo vikuu kwa ujumla.
Vyuo vikuu. Kimsingi kama alivyozungumza profesa ni kwamba sasa hivi tuko kwenye dunia ya utandawazi na teknolojia. Kwa hiyo DP Tunaangalia namna bora ya kuviwezesha vyuo vikuu vyote nchini kuhakikisha kwamba vinasafirisha teknolojia kutoka nchi zilizoendelea kuja katika nchi yetu kama nchi ambayo ni moja ya nchi ambazo zinaendelea, sio zilizoendelea. Kwa hiyo tutatoa kutoka kwenye MEDICS, most economically countries kuja kwenye nchi ambazo ni least economically developed countries. Lakini pia swala la kina mama, DP naliangalia hili vizuri. Tunaliangalia hili kwamba wakina mama ndio wakala wakubwa wa maendeleo katika nyanja zote. Tulipokuwa tunauzungumzia ule usalama, wakina mama wamehakikishiwa usalama katika kila eneo, katika yale maeneo 10 kwamba wamepewa kipaumbele. Nashukuru sana.
Asante.